Kwanza leo tumekaa kikao cha kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa kinachoongozwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa chama Dr. Ali Mohamed Shein. Madhumuni makuu yalikuwa ni kutizama hasa ni viongozi gani ambao walikuwa wamepitishwa katika mchujo katika majimbo, na bahati nzuri tumepata viongozi watatu ambao walipita katika mchujo huo katika ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Na bahati nzuri kwamba mchujo ule ulikuwa hauna matatizo wala hakuleta vurugu lolote, umekwenda kidemokrasia kabisa kabisa. Kwa hivyo hilo ndio jambo napenda kusema. Na sasa hivi wale ambao wamechaguliwa kutokana na taratibu za Chama cha Mapinduzi, itabidi tunawapeleka tena kwenye secretariat kwa ajili ya kupelekwa kwenye kamati kuu, ili kamati kuu ichague mtu mmoja ambaye yeye atakuwa anachukua bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupeperusha kwenye uchaguzi mdogo wa Jang'ombe. Utaratibu ulivyo, ndio maana tukasema kwamba hapa hatuwataji nani na nani na nani, na nadhani hata mlipokuwa kule kwenye jimbo na kwenye wilaya na kwenye mkoa hawatasema nani na nani na nani ambaye amepata nani amekosa, lakini kuna alama maalum zimewekwa na kuna mapendekezo maalum yametolewa. Lakini katika utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kila ngazi inayopita mapendekezo huenda yakawa yanabadilika. Kwa hivyo mapendekezo yale yatakuwa yatafanyiwa utafakari na kamati kuu, na mwisho atatoka mtu ambaye ni mgombea amepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mdogo wa Jang'ombe. Kwa hivyo niseme tu kwamba alama kweli zimewekwa na mapendekezo pia yamependekezwa, lakini si vyema kutokana na utaratibu wetu wa chama kusema fulani au fulani. Anaweza kuwa mtu wa tatu akaja kuwa wa kwanza. Nafikiri mmeona kama ilivyotangazwa baada ya kamati kuu Monduli na sehemu nyingine. Kamati kuu inaweza akageuza kabisa kabisa, na anaweza akachukua wa pili akawa wa kwanza, wa kwanza akawa wa tatu, na watatu akawa wa kwanza, wa kwanza akawa wa pili. Hilo ni jambo ambalo linaweza kutokezea kabisa kwenye kamati kuu, na siwezi kuisemea kamati kuu itafanya nini kwa suala hili, lakini linaweza kutokezea wakati wowote. Hilo ni mambo ambayo yanatokezea, na nikatoa mfano kama ilivyokuwa Monduli. Kwa hiyo tumejadili na suala jingine ambalo nikasema mada zilikuwa mbili kubwa, lakini ya pili ambayo hujaniuliza nitakwambia ni kwamba tumetizama utaratibu mzima wa kampeni jinsi itakavyofanywa na hali ya kisiasa na masuala mengine yote ambayo tunategemea kwamba itakuwepo pale Jang'ombe, na hili tumeshajipanga vizuri. Kwa hivyo kampeni zitaanza kama ilivyopangwa ratiba ya tume. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunajua vyama vingi sana vimejitokeza, vingine hatujajua bado kwa sababu bado hawajapeleka watu kwenda kuchukua fomu zao, lakini sisi tumejipanga vizuri. Kwanza Jang'ombe ni jimbo ambalo sisi tunalichukua wala hatuna wasiwasi wowote, lakini naamini kutokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa sasa hivi na mapenzi ya Wazanzibari na wanachama cha Mapinduzi kwa Chama cha Mapinduzi, tunategemea sana asilimia tutakayopata pale, nadhani itakuwa ni kubwa sana, kinyume na watu wanavyofikiria. Kwanza tuseme tu uchaguzi ambao ulikuwa umepita, sisi pale tulikuwa tumepata karibu nusu ya wale wapigaji kura wote pale. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza kupiga hesabu yako ujue kama Chama cha Mapinduzi kinaweza kushinda kiasi gani, lakini imani yetu kwamba tunashinda, tena tutashinda kwa kishindo sana. Vile vile leo kabla hatujaanza kikao, Mheshimiwa Mwenyekiti tulisimama dakika moja kwa ajili ya kuomboleza yale matukio na maafa yaliyotokezea Mwanza. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tumeungana mkono na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, na katika tamko ambalo tumelitoa, kwanza tulisimama dakika moja kuomboleza, lakini vile vile kuna tamko ambalo tumelitoa na tamko hilo tutakupeni, lakini katika tamko lenye maudhui makubwa sana matatu. Kwanza kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu, lakini vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa kule Mwanza, lakini vile vile kwa mkuu wa mkoa pamoja na wagonjwa majeruhi, vile vile tunawapa pole na vile vile kuwapa subira wananchi wote walioathirika na suala hili. Lakini sisi tuseme kwamba msiba huu si wao peke yao, ni msiba wa Tanzania nzima, na tumeshukuru sana mheshimiwa kusema kutoa maombolezo ya siku 4. Hilo la mwanzo. Lakini la pili tumesema kwamba isitumike msiba huu kuwa kama ni kutugawanya kisiasa. Hilo limetoka katika hilo tamko. Msiba huu uwe ni wetu wote na tuoneshe mshikamano wa Tanzania kwamba sote ni kitu kimoja. Leo limemtokezea huyu na kesho litamtokezea mwingine. Hilo ni suala ambalo, lakini vile vile tumesema kwamba serikali, tuna hakika kwamba Chama cha Mapinduzi na kupitia kamati maalum kwamba serikali itafanya uchunguzi na kuhakiki vilivyo Kitu gani kimetokezea hata ile ajali ikawa, na ikiwa kuna sehemu ya kutumika sheria, sheria za nchi zipo zitatumika na sheria stahiki zitafanywa, na kama kuna uzembe au kuna masuala mengine yote yametokezea kutokana na uhakiki wa ile utafiti utakaofanyika, basi hatua za serikali zinazo mwafaka zitachukuliwa na serikali. Tunaomba sana kwamba wananchi tuungane pamoja, tukae nchi yetu moja hii ya Tanzania, na Chama cha Mapinduzi katika kamati maalum kimesisitiza sana umoja na mshikamano katika hasa suala hili. Tuache kubaguana na tuache kulaumiana, asitafutwe mchawi. Hayo ndio mambo ambayo tumeyajadili, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia salama, tutavuka na hili, na kama pana makosa tutajirekebisha, na kama kuna mema basi mengine yote tutaendeleza. Nashukuru sana.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up